Twende kiundani zaidi ya ushirika kati ya Mungu na mwanadamu. Ya leo nataka tuzungumzie kati ya ushirika kati ya mwanadamu na nini? Na mwanadamu. Sasa tuzungumzie kuhusu nyie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tusiposema hili jambo manake kanisa litaendelea fani kuangamia. Na tunasema kazi ya mtume kujenga nini? Misingi. Na ule msingi unaotaka kujengwa leo ni msingi wa nini? Wa ushirika. Kwa hiyo nataka kuzungumzia ushirika kati ya mwanadamu na nini? Na mwanadamu. Pia katika ushirika wa wanadamu kuna ushirika mwingi. Lazima uelewe. Kuna ushirika ipo karibia aina 6 au kama sijakosea 5 za ushirika kati ya mwanadamu na nini? Na mwanadamu. Na kila ushirika una umuhimu wake na una sehemu yake. Anaweza katika maisha yako yote kuna ushirika mwingine unaweza kufanya nini? Usiwe nao. Haimaanishi kwamba kila ushirika ufanye nini wewe ufanye utakuwa nao. Kuna ushirika mwingine mpaka unaweza ukafariki au ukafa ufanye nini? Hujafanya, hujapata huo ushirika. Ila Mungu anataka uwe katika ushirika pia na wanadamu wenzako. Ndio maana yeye mwenyewe aliamua kutaka ushirika na sisi mpaka akaamua kumtoa mwanawe wa pekee ili wewe uweze kuwa pia na ushirika na mtu mwingine. Kwa ushirika wa kwanza nitaongelea, yes, nitaongelea kidogo tu, maana wanasema Mungu anaongelea ushirika afu yeye mwenyewe hajaingia katika ushirika. Kuna mmoja anaweza akaingia katika ushirika wa mwaka huu. Unaweza sikia. Kwa ushirika wa kwanza ni ushirika wa ndoa. Huo ni ushirika kwa nini unasema kwamba ni kwa nini imeanzia ndoa? Sasa ushirika ambao Mungu ndo alianza nao, alioanza wa kwanza kabisa kabla ya ushirika wote hapa duniani ni huo ushirika wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uelewe Adamu na Hawa sio kwamba Mungu aliwaleta akasema nyie mtakuwa marafiki. Hapana. Ushirika wa kwanza ambao Mungu alileta duniani na ulioanzishwa duniani ni ndoa. Ukisoma Mwanzo sura ile sura ya pili, Mwanzo sura ya pili sura ya 42. Ndoa ni ushirika. Kama nilivyokusema ushirika ni nini? Ni umoja. Na kwa ushirika wa kwanza ambao Mungu aliuleta duniani, ambao aliuanzisha Mungu duniani kati ya mwanadamu na mwanadamu, ilikuwa ni nini? Ni ndoa. Ndio maana kama una ushirika mwingine unaweza usifanye nini? Usifanye hapo duniani kati ya mwanadamu na kama ndoa. Sio kila mmoja ambaye afanye akiwa kuoa. Kuna wengine anaweza akafariki afanye akapata kuoa. Ila ni kitu ambacho ni fanye ni cha msingi na kina baraka nini ndani yake. Kila ushirika unapokuwepo maana yake Mungu anakuwa katikati ya huo nini? Huo ushirika. Maana kama ni ndoa, maana ikiwa ni ushirika ambao umetengenezwa na Mungu, maana Mungu anakuwa katikati ya hiyo nini? Na hiyo ndoa. Aliyefika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24.
Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Na watakuwa mwili tayari wapo katika ushirika. Yesu Kristo anasema kwamba nani anataka wawe nini? Kwa moja. Maana Mungu kipindi anaweka ushirika wa ndoa alikuwa ameweka kwa ajili ya nini? Ya ushirika. Hakuweka kwa ajili ya watu wafanye mambo yao binafsi, hapana. Ndoa ni kitu cha kimungu ambacho kipo katika ushirika nini? Wa Mungu. Na ndio maana Mungu anasema ndoa iheshimiwe na watu wote. Yaani maana ni kitu ambacho pia Mungu amekiwekea heshima kubwa. Na usielewe kwa nini shetani anapigania ndoa. Watu waelewe wanahisi kwamba haya ni masuala tu ya kidunia, watu matena wanahisi watu wanaachana, wanaoana, hata wanahisi kwamba ni kawaida. Shetani hapendi ndoa hata siku moja. Sababu anajua ni ushirika wa Mungu. Ndoa ndio inayozaa vizazi na nini? Na vizazi. Maana kama huo ushirika ni wa kimungu, maana yake utazaa kizazi cha nini? Cha kimungu. Ndio maana shetani ala siku zote hatatulia. Kuna mtoto anaishi kwa amani ya ndoa na anamtumikia Mungu, na ni lazima atakisha fanya nini? Anaivunja ile ndoa. Kwa sababu ndoa ni ushirika wa kiungu na ndoa ambapo Mungu ameanzisha kila kitu. Nikwambie kitu kimoja, kuna vitu ambavyo unaweza usiwe navyo au Mungu anaweza kuweka ndani yako na siku za vinaenda vinatokea kwenye maisha yako mpaka pale unapoingia katika ushirika wa ndoa. Hayo lazima ujue kuna vitu ambavyo unaweza usifanye, usione kabisa kwenye maisha yako vinatokea, ila kumbe vimefichwa katika mbegu ya ushirika nini? Ya ndoa. Kwa unapoingia tu kwenye ndoa, pale pale vitu vinavyofanya nini? Vinafunguka. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alitoa ushuhuda, anasema kuna vitu ambavyo kila siku alikuwa anatabiriwaga na watumishi wa Mungu, wanamtabiria, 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 ila vitu alikuwa havitokei. Hata alikuwa anajiuliza Mungu, kwa nini vitu fani havitokei? Na akaendelea kukaa hivyo kuvumilia, kuvumilia, kuvumilia. Ila baadaye alipokuja tu akaingia kwenye ndoa, vitu vyote vifanya vikaanza kufunguka. Kwa hiyo sio kila kitu ambacho unaambiwa kwamba unahisi kama kinatokea hivi. Kuna vitu vingine vinahitaji ushirika fulani, ifanye hivi viweze fanya kutokea. Maana yake ushirika wa ndoa pia Mungu yupo katikati yao. Kwa hiyo sitaki kuongea zaidi hapo. Sije kasema naweza kutoa sehemu ya ndoa hapa, hapana. Kitu kingine ni ushirika wa huduma. Ushirika wa huduma. Sasa huu ni ushirika pia ni ndio kwa hapa wanasema leo ibada wanafanya watume tu. Sasa hiyo ni mojawapo ambapo tunafanya kitu cha ushirika katika huduma. Ukisoma Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 11 mpaka 16.
Waefeso 4 sura ya 1 mpaka 16. Natamani kila mmoja wenu ni mtumishi wa Mungu na Yesu anaelewa, anaitambua hii sura. Kama hujawahi kusoma hapo na inabidi kuna changamoto sasa wewe. Hapo ndo utakuta Mungu anasema kwamba Kristo analipa kanisa, akalipa manabii, mitume, wainjilisti, walimu. Mungu anajaribu kufanya zile huduma tano, kwamba Yesu amelipa kanisa hizi huduma tano. Sasa lazima ujue Mungu akuweka hizi huduma tano ili ziishi, zitembee katika namna tofauti tofauti, na kwamba kila mmoja afanye anachokitaka. Hapana, bali Mungu aliweka hizi huduma tano ili ziweze kuwa katika nini? Katika ushirika. Na huo ushirika huo ili uweze kufanya kulisaidia kanisa. Kwa maana yake katika kanisa cha msingi lazima kuwe na huduma zote tano. Kwa hiyo unapoona kanisa linakosa huduma moja au mbili au tatu, ujue kuna kitu kinakosekana pale. Mungu alichokipanga, alichompa mtume ni tofauti alichompa mwalimu, ni tofauti alichompa nabii, ni tofauti alichompa nini? Mwinjilisti. Kwa Mungu aliviweka hivi vyote ili kwamba hawa watu wategemee, waishi, wategemeane, washirikiane, waishi katika nini? Ushirika kwa ajili ya kanisa lake. Kwa maana yake hawa watu wasipokuwa katika ushirika, maana yake tayari wanalibomoa kanisa la nini? La Kristo. Kwa hiyo lazima utambue kwamba Mungu aliweka kwa ajili ya kufanya kusaidia naye alifika. Nataka kusoma hapo mbele, kuna anapozungumzia kusudi la kujenga watu wa Mungu wafikie katika umoja wa Kristo. Alifika na Efeso sura ya 4 mstari wa 11 hadi 16. Tumeshaje alifika?
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kukamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kufahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na tukichukiwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua, hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo.
Hii. Sasa kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kama unajua Mungu amekupatia huduma hizo ambazo zimetajwa hapo, nenda kasome sana huu mstari, angalia kusudi la wewe, kwa nini Mungu amekupa hiyo huduma. Ukielewa hapo utajua kwamba wewe kama ni mwinjilisti, mtume yuko kwa ajili yako. Wewe kama ni mtume, basi ujue nabii yuko kwa ajili yako. Yaani ni lazima mfanye kitu kwa ushirika. Unapokuwa huna ushirika, maana yake watu, ndio maana hapo ukiendelea kwamba wanakuwa watu wanatupa na mafundisho huko na huko. Ndio katika kanisa la walimu, na makanisa mengi, tumshukuru Mungu sisi hapa tuna baba yetu nabii, ila pia anaweza kufundisha. Kuna makanisa mengine unakuta kanisa lina nabii peke yake, na akifika nabii ni kuprofesai, anatoa mistari mitatu amemaliza. Maana yake hilo kanisa watu wanakuwa ni wachanga. Maana ile kweli ndani yao unakuta ni ndogo sana. Na ndio maana watu wale kwa makanisa wanasemaga watu wa makanisa ya nabii watu hawajui nini. Na ndio wengi wako ndio maana wengine wanakutana kusali makanisa ya kinabii. Kwa sababu unakuta mtu ule hana msingi wa neno, anatupwa tupa huko nani na huko. Akisikia nabii fulani amekuja karuka huko, akisikia nini huko, kwa sababu fulani hajajengwa katika nini? Misingi ya watu watano wote katika nini? Katika ushirika. Maana mtume anapokuja anavunja vunja vitu, anajenga misingi. Lazima huko kuna mwalimu watu awafundishe wale watu. Mwinjilisti akitoa watu nje kuleta ndani ya kanisa, lazima kuna upo mchungaji kwa ajili ya kuwalea wale watu. Sasa kama hakuna mchungaji katika hilo kanisa, anaenda kuwalea wale watu. Kwa maana tayari hapo kuna kitu kimefanya nini? Kimepunguka. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba hizi huduma tano ni lazima zifanye kazi katika nini? Ushirika. Kwa hiyo kama unajijua ndani una huduma, hakikisha kwamba una ushirika na nini? Na wenzako walio karibu. Huduma ambao watu wana ushirika, watu ambao wanaenda katika ushirika ni huduma ambayo fanya nini? Ina nguvu sana. Asikwambie mtu. Kuna watu wanatembea kiunabii, wanatembea kitume, wanatembea kiuharimu, unajua watu fanya nini? Kwamba lazima kule kanisa litakuwa nini? Lina nguvu. Ila hapa sipo hapo kwa tuna udhaifu kidogo, maana yake hilo kanisa tayari linakuwa linakosa nguvu ya Mungu. Maana Mungu anatembea katika nini? Ushirika.